Bwana Yesu Kristo uliyeshinda kaburini siku tatu, umetakatifuza makaburi ya wote wakuaminio, ili hayo makaburi yanapotumika kuzika wafu yaongeze tumaini lao la ufufuo. Umjalie kwa huruma mtumishi wako ambaye mwili wake utalala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza siku ya kumfufua, wewe uliofufuko na uzima, na katika nuru ya uso wako aone mwanga wa milele kule mbinguni, unaishi na kutawala daima na milele.
Kwaya, asante.
Kwa kuwa Kristo amefufuka wa kwanza katika wafu, tunamkabidhi huyu ndugu yetu, mama yetu, mwalimu wetu, mbunge wetu, waziri wetu kwa Bwana, ili ampokee katika amani atakapokuja kuutengeneza mwili wa unyonge wetu kufanana na mwili wake wa utukufu, amfufue naye siku ya mwisho. Amen.
Anayehusika.
Asante Mhashamu Baba Askofu. Ninaomba niwaalike watoto wa marehemu. Victor, naomba uwaongoze wadogo zako wote, dada zako wote watano mje hapa kwa ajili ya kushiriki kushusha mwili wa marehemu. Ninaomba viongozi wote wakuu tuweze kuketi pamoja na waombolezaji wote. Wakati huu mtoto mkubwa marehemu ameongoza ndugu zake, dada zake pamoja na mdogo wake Joakim ambaye ni wa mwisho kushusha mwili wa marehemu Jenista Joachim Mhagama Ngonyani. Wakati mwili unashushwa, ninaomba wote tupunge mkono wa buriani. Tunamwaga Mwalimu Jenista.
Asante sana watoto wa marehemu, sasa mwaweza kurudi sehemu yenu ya kuketi. Asante sana. Mhasham Baba Askofu John Chrysostom Ndimbo, Mhasham Baba Askofu Gervas Nyaisonga, mapadri wote, watawa, basi nitarejesha tena kwenu baada ya wataalam kuweza kufungua mashine na kuiondoa mahali hapo.
Kwaya, asante. Endeleeni ubeti mmoja wanakwaya.
Katika maji na Roho Mtakatifu ulibatizwa. Bwana akukamilishe na kuyatimiza yote aliyoanzia kwako katika ubatizo. Amina.
ST Bongo, nyumbani kwanza.